Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Yes, bila shaka hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Jina langu ni Prince-Ema na kama mnavyoniona nipo katika hifadhi ya mbuga ya Serengeti. Wengi wanasema ni Serengeti National Park. Niko katika maeneo haya na tupo katika Serengeti Migration Marathon ambapo tunamalizia katika siku ya leo ambapo tunakimbia na wanyama. E bwana, ilikuwa ni tukio la aina yake na ni tukio la aina yake. Washiriki kadha wa kadha kutoka maeneo tofauti tofauti wamehudhuria katika marathon hii, wameshiriki. Nachokwasa ni kwamba endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho uweze kufuatilia ni nini kilichojiri katika maeneo haya hifadhi ya Serengeti. Hakika ni utalii wa aina yake, utalii wa kimichezo, lakini pia lengo ni kutangaza utalii wa hifadhi yetu ya Serengeti ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Prince-Ema, twende sambamba.
Ni wale wa kilomita 10. Pointi ya nini? Ya pili.
Tanzania.
Kwa pozi la uhakika. Maliza hiyo kwa pozi hilo hilo. Da! Hongera sana dada, namaliza mbio hapo. Hongera sana.
Thank you very much for everyone that organized this race. We are very proud to be together and to live in this beautiful place, and tuko pamoja.
Yes, tuko pamoja.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you very much.
Asante. Kwa majina naitwa Robert Mayengo, natokea kambi ya Mwanza, ninaishi Geita. Nimekuwa mshindi wa kwanza kilomita 10. Nina neno moja tu kwa vijana wenzangu katika mbio. Mashindano ya leo nimevutiwa sana. Kwanza ni mara ya kwanza kufika katika hifadhi Serengeti, ndio mara ya kwanza na nimejitahidi, nimefika, nimepambana na nimeweza kupata nafasi ya kwanza.
Jina naitwa Joel Juda Magesa kutoka Mugumu mjini, wilaya ya Serengeti, mkoani Mara. Nimeshiriki mbio ya kilomita 10 na kuwa nafasi ya tatu. Huu ni msimu wa pili kushiriki mbio ya Poaching Run na nimekushika nafasi ya tatu hii. Mimi naweza nikasema kuwa kwamba changamoto niliyoiona katika mashindano haya labda tu ni utaratibu wa kuanza katika mbio ya anti-poaching run, kwa sababu tunachelewa kuanza, pili tunatoka mbali, usafiri unakuwa changamoto, lakini hayo inatakiwa wajirekebishe kama waandaaji. Kingine naweza nikasema kwamba nimenufaika kuja kukimbia mbio hii ya anti-poaching run, maana ninakimbia maeneo ya hifadhi, nimekimbia, nimekutana na aina mbalimbali ya wanyama kama nyumbu, nimekutana na twiga, wanyama mbalimbali tu nimejifunza kuwaona nikiwa nakimbia na wenyewe nao wanakimbia pembezoni mwangu.
Kwa kweli nimeenjoy sana kuangalia vivutio vilivyoko katika wilaya yangu ya Serengeti.
Hamidu Rashid Dala, nimekuja na konvoi yangu ya watu wote na kama mlivyowaona leo tumekuja kukipiga kilomita 10 na tumetumia dakika zetu 46 tu, tumemaliza kazi yetu. Kituo kinachofuata ni Ndabaka. Tunashukuru mbio hii imefana sana, imekaa vizuri sana, watu wameitikia mwitikio mzuri, watu wamepiga picha na wanyama, na ndio Serengeti Meadow Hunter tutakuwepo kama kawaida.
Takuwepo hii hapa unyama, unyama mwingi, unyama unyamani.
Hii hapa inaonekana unyama ni mwingi kwa kweli. Tunashukuru sana waandaaji wote walioshiriki hii mbio, tunawashukuru sana, asanteni sana.
Singita hii itakuwepo hii. Ndabaka lazima tuwepo.
Tunawapongeza waandaaji wa mashindano haya kwani wameendelea kuhamasisha utalii kupitia michezo, lakini vile vile wanaendelea kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Hassan Suluhu. Vile vile tunawasisitiza wananchi wote waendelee kushiriki michezo hii inapotokea, kwani ni fursa ukiachana na zawadi, lakini pia ni sehemu ya mazoezi ambapo pia inatusaidia katika kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, shinikizo la damu na magonjwa mengine ya moyo. Kwa wananchi wote wa wilaya ya Serengeti, tunaendelea kuwakumbusha pia kuhudhuria kwenye mazoezi ambayo tunafanya kila Jumamosi ya wiki yakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji. Kwa hiyo wananchi wote wa wilaya ya Serengeti tunawasihi pia kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Serengeti ili kuungana naye katika kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais kufanya mazoezi ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza.
Maliza hiyo kwa pozi hilo hilo. Da! Hongera sana dada, namaliza mbio hapo. Hongera sana. Kumaliza mbio. Hatimaye wahifadhi pia wanaingia kwenye rekodi ya kumaliza mbio. Karibuni sana wahifadhi wetu na hongereni.
Katika mbio hizi. Sisi kama hifadhi, mimi ninayeongea ni kamishna msaidizi Moronda Moronda, mkuu wa hifadhi ya Serengeti. Nipende kuwapongeza kwa wakimbiaji wote waliojitokeza kushiriki katika mbio hizi ambazo lengo kubwa ni kwa ajili ya kutoa ujumbe wananchi kuweza kushirikiana katika kuhifadhi wanyama wetu na kupinga vitendo vya ujangili, kwa sababu uwepo wa vitendo vya ujangili katika maeneo yetu ya hifadhi yanahatarisha kwa wageni ambao wanakuja kutalii, lakini pia yanaondoa ile dhana ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Na pindi mtu anapoingia porini kwenda kufanya ujangili, ni kwamba yeye katika ile keki ya taifa tuseme yeye ndiye anajichukulia ile tunaita lion share, anachukua yeye, anataka achukue mgao mkubwa, na wakati wananchi wengine ambapo wangeweza kufaidika kutokana na wanyamapori wetu hawa. Katika upande wetu wa hifadhi za taifa ni kwamba wanyama huwa tunafanya utalii wa picha. Unapoingia unapiga picha, unamwacha mnyama anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo mnyama huyo huyo anaweza akapigwa picha hata 20,000 lakini hajeruhiwi, kuliko unavyoenda kumpiga kumtega na waya, kupiga kutumia risasi, unamuondoa katika mfumo wa ekolojia.
Leo kwa kushiriki katika marathoni hii ambayo inahamasisha kupiga vita uwindaji haramu. Tunaamini kabisa kinachosababisha mpaka watu wanaamua kuwa wanafanya hii shughuli za ujangili ni kwa sababu tu ya shughuli za kiuchumi. Ni njia mojawapo ambao wanaitumia ili waweze kujikwamua. Na sisi kitu ambacho tunaweza tukawahamasisha na nyie pia au tukawapa ujumbe ni kwamba Benki ya Azania tuna fursa nyingi ambazo tunaweza tukashirikiana na wale ambao wanajishirikisha katika hizi shughuli ili waache, kwa sababu ukiangalia kwa sehemu kubwa hiki ni ajira za watu. Ukija ukiua nyama kwa wale ambao wanajihusisha na masuala ya utalii, maana yake ni kwamba umeenda kuvuruga biashara yao.
Peter, ni mratibu wa mbio hizi za Serengeti Migration Marathon and Anti-Poaching Run. Nimekwisha kusema kwamba ni mbio zinazofanyika kwa siku mbili mfululizo na zinafanyikia katika wilaya Serengeti. Siku ya kwanza mbio hizi zinafanyika pale Mugumu kwa kuwa na umbali tofauti. Kwa siku ya jana watu waliweza kukimbia kilomita 21, kilomita 10 pamoja na fun run ya kilomita 5. Lakini pia tukaona ni vyema kuwa na hii package ambayo inaitwa Serengeti Anti-Poaching Run, ikiwa kabisa kwa mwaka huu tuna ujumbe wake unaosema kataa ujangili wa wanyamapori, linda ikolojia ya Serengeti. Na Ni kauli mbiu ambayo tumeishi na tumeendelea kuitangaza katika vyombo mbalimbali vya habari kwa kipindi cha mwaka mzima tulivyokuwa tukifanya maandalizi ya tukio hili. Lakini pia ikiwa chini ya kauli mbiu yetu kubwa ambayo inalenga kuhamasisha uhifadhi wa ikolojia ya Serengeti pamoja na bonde la Mto Mara kwa ajili ya utalii endelevu wa michezo katika eneo letu la Serengeti. Kwa hiyo ni michezo ambayo tunaifanya kwa ajili ya kutoa burudani kwa watu, lakini pia ndani yake tunatumia michezo hii kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kama alivyosema muhifadhi, ili kwamba watu waweze kuelewa kwamba ni jukumu la kila Mtanzania, ni jukumu la kila mtu kuwa muhifadhi, ili kwamba tukiweza kuhifadhi hii tunu tuliojaliwa ya wanyamapori tulionao, kama alivyosema muhifadhi, kwamba tuelimishe watu tujue kwamba tunaweza kuwatumia kwa kupiga picha tu na kuacha unyayo wetu wa miguu au unyayo wa gari zetu, lakini tukaacha vitu vingine vikiwa salama. Tunamwacha mnyama akiwa salama, lakini pia na wewe unatoka eneo la hifadhi ukiwa salama, huku ukiwa umetalii, umeburudika na umeondoa stresi za hapa na pale. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kuja kushiriki mbio hizi, na tutaendelea kushirikiana na wadau wengine kwa ajili ya kuendelea kuweka maboresho ya hapa na pale, ili kwamba kuweza kuvuta watu walio wengi, na kwa miaka ijayo tuna hakika kwamba tunakuwa na event ambayo imeattract watu walio wengi. Tuwe mabalozi wa kuhubiri na utalii, tuhamasishe utalii wananchi wetu hasa wa Tanzania, tufanye utalii wa ndani, lakini pia tuweze kuwa wahifadhi. Utalii ni matunda yanayotokana na uhifadhi ulio bora. Washukuru wadau Grumeti, Grumeti Reserve pamoja na Grumeti Fund. Ni washukuru wadau wa TAWA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, kupitia pori la akiba la Ikorongo Grumeti. Nishukuru TANAPA kupitia hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa ushirikiano wao walioweza kuutoa, tumepata ulinzi na watu tuko salama. Nitoe shukurani zangu kwa watu wa Azania, watu wa Melia na wadau wengine wote ambao muda hautoshi kuweza kuwataja, ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kushirikiana nasi kwa kutushika mkono ili kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifanya na tunaweza kusambaza elimu hii kwa wananchi.
Mimi nichukue fursa hii ya kuweza kabisa kumshukuru mwandaaji, mratibu wa mbio hizi, kwa sababu kwa kufanya hivi ameunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tumemuona kwa mara zote akichochea au akisaidia michezo. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Lakini sambamba na hilo, kwa wale tuliokimbia, naona barabarani tulikuwa ni wengi. Kupitia mbio hizi tumeweza kufanya michezo, tumeboresha afya zetu. Vile vile ni mahusiano. Wakati tunakimbia wengi tulikuwa tunashikana mikono, kuna mapartners wamepatana kupitia mbio hizi. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Lakini sambamba na hilo, mbio hizi zimesaidia katika kuhamasisha uhifadhi wa Mto Mara. Jana tumekimbia, lakini vile vile leo kuhifadhi wanyama wetu, na tatu kabisa kuzuia uwindaji haramu. Lakini sasa hivi mhifadhi mkuu wa KINAPA tunaona at least tumesaidia sasa hivi, naona ujangili unaendelea kupungua. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na mwandaaji wa mbio tunakushukuru sana kwa kufuasi na kuona hichi kitu ni cha muhimu. Na kwa mimi nimeshiriki, lakini leo hii ni mara ya kwanza nimefurahi sana kukimbia na wanyama. Unakimbia pembeni unawaona wanyama. Kwa hiyo nikuombe mratibu, hichi ni kitu kikubwa sana. Yaani kikubwa kikubwa kikubwa. Kwa hiyo nikuombe uendelee kutangaza kwa kasi kubwa sana, wananchi waweze kujua. Mimi nimetoka Kilimanjaro pale tulikuwa tuna Kilimarathon, lakini nikwambie this is very big. Kwa hiyo tuendelee kuitangaza. Baada ya kusema hayo nirudi sasa kwa washiriki wenzangu tuliokimbia jana. Hongereni sana. Kwa wale mlioweza kukimbia jana na leo mna maua yenu mbinguni. Hongereni sana. Jamani, jipigieni basi makofi. Wengine tulikuwa tunachechemea lakini mpaka tumemaliza. Si mnaona, mnaweza kusema mgeni rasmi hajafika. Nilienda mpaka water point. Unaona hii? Hii kitu ipati mpaka ufike water point. Kwa hiyo niombeni tuendeleeni. Na mwakani na kuahidi kama Mungu atatuweka salama na Mheshimiwa Rais ataendelea kutuweka hapa na kuhakikisha na mimi nitakuwa ambassador wa utalii, kuhakikisha nahamasisha watu waje na nitashiriki. This time nimekimbia kilomita 5, lakini nakuahidi next time nitafanya mazoezi niongeze zaidi.
Sasa nisimamishe meza kuu tayari kwa kwanza kutoa zawadi 50,000.
Hongera.
Asante sana. Ajiandae mshindi wetu wa tatu ni Joel Juda.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.